Naitwa Mwanamboka_255 na hii ni Alobo Vibes TV. Movie ya Ahadi bwana ni moja kati ya movie ambazo nimepata time nzuri sana ya kuzipitia na nikagundua utofauti mkubwa sana kwenye script za movie, lakini pia hata uandaaji, director ambaye ali direct movie hii aliitisha ile kinoma noma. So nikaona isiwe shida sana nitafute wahusika japo hata wawili ambao walishiriki kwenye movie ya Ahadi ili tupate story, na ukizingatia kabisa kwa upande wangu mimi nyuso zao ni ngeni sana, ni ngeni sana kwenye kiwanda chetu cha movie. Kwa upande wangu sidhani upande wako kama ushawahi kuwaona waigizaji hawa, so napata nao story kupitia Alobo Vibes TV. Ikiwa ni mara kwa kwanza tembelea YouTube channel yetu, basi hakikisha unabonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe. Naitwa Mwanamboka, behind the camera nipo na Chaupole 121. Mambo ni aje ndugu zangu?
Mambo ni sawa kama kawaida kabisa.
Fresh kama kawaida, Mishe ni mishe, harakati namna yake zinakaa.
Ndio. Tunamshukuru Mungu zinaenda.
Okay, sawa.
Yeah.
Kwanza natamani kukujua kwa majina, unaitwa nani?
Mimi kwa upande huu mimi naitwa Mzaliwa Kasai.
Right.
Almaarufu natumia kama vile jina la Mlezi.
Mlezi. Okay. Sawa, tuanze na jina. Kwa nini Mlezi?
Ya, hilo ni jina ambalo naweza nikasema ni jina la ukoo.
La ukoo.
Yeah.
Okay. Ukaona ni bomba sana na alitabasti endapo utalitumia kwenye sanaa.
Yeah.
Okay, noma sana. Yeah, nimekubali hiyo. My brother, upande wa kushoto au mkono wa kushoto kutoka kwa Blaza Mlezi. Natamani kujua unaitwa nani?
Mi naitwa Ahadi.
Ahadi.
Yeah.
Okay.
Kwenye sanaa natumia Wabichi Maunyama.
Okay.
Yeah.
Beach Maunyama.
Wabichi wa Maunyama.
Wabichi Maunyama. Vitu fulani hivi ambavyo yani haviwezi kuiva. Bwana, noma sana. Sawa.
Yeah.
Jina lako halisi umeniambia unaitwa Ahadi. Na tukizingatia pia movie ambayo natamani tuiongelee kwa uchache siku ya leo inaenda kwa title ya Ahadi hiyo hiyo.
Yeah.
Sawa. Natamani kujua kuibatiza movie hiyo jina la Ahadi. Umeamua uanze na jina lako halisi la ukoo kama sehemu ya kutafuta kutokea au vipi?
Hamna.
Aha.
Yaani kikubwa nilichokifanya hapo, nimetumia title.
Okay.
Hiyo ni title tu ya movie.
Title.
Sio kwamba nimetumia jina langu ya.
Right. Okay. Mm-hmm. Sawa, na ujio wako kwa namna moja ama nyingine, tukirudi kibongo bongo kule na kutafuta kama Isarito kwa mbali, Isarito sio Isarito, lakini pia na kupata kama mshikaji wake Madebe, lakini jina kidogo limeniruka, ila pia nilipofanikiwa kuicheki movie ya Ahadi, sawa. Mna story fulani mle kwa haraka haraka, ijapokuwa pengine hisia zangu zinanidanganya, lakini story ambayo nimeipata mle, ulikuwa na life yako, umechill na familia, lakini anakuja kutokea bimdada ambaye yeye kwa namna moja alitokea kukuelewa. Alikuwa wewe tayari ulikuwa upo kwenye mahusiano na mpenzi wako mwingine, sawa. Kitu ambacho mimi kilinistua mle ndani ni kumuona mtoto wa kike akijaribu kutaka namba ya simu kutoka kwako, sawa. Natamani kujua kwa uchache movie ya Ahadi ulitaka kuongea nini na jamaa ambayo ametuzunguka?
Kitu kikubwa ambacho nataka kuongea na jamaa ambayo inatuzunguka ni kwamba nataka kuwaonyesha zile hali fulani ambazo huwa zinatokea kwenye maisha.
Mm-hmm. Yeah. Right.
Ya, kuna mtu unaweza ukatoa ahadi kwa mtu fulani alafu ukashindwa kuitimiza.
Yeah.
Yaani hivyo yani.
Okay. Na movie ya Ahadi mimi nimeishia ni episode ya pili, episode ya pili, yeah. Yaani kwa haraka haraka movie final kabisa inaenda mpaka episode ya ngapi?
Final ni episode ya 6.
Episode ya 6. Okay. Hongereni sana bwana, kazi ni nzuri sana na pia hata idea ambayo mmeflow nayo mle ndani ni kubwa sana.
Asante sana.
Hebu tuibie siri kidogo. Yule ambaye anakutaka Final yake ikoje au hatima yake ikoje? Kwa kuwa kuna namna fulani yeye nikicheck ile movie ni kama unajaribu kumkataa kwa kumuonesha kuwa bwana, mimi tayari nipo na mtu wangu kwenye mahusiano, lakini kwa kuwa yeye tayari ashakupenda ni mtu ambaye haelewi, kwa sababu wanasema kuwa mtu akishapenda ashauriki.
Yeah, hiyo ipo.
Natamani kujua kutoka kwako blaza, mtudokeze kidogo sawa. Final kabisa ni yule binti hatima yake ikoje, kwa sababu tayari ashampenda ndugu yetu hapo, lakini ndugu yetu hayupo kwenye mahusiano yake, yupo na mtu wake tayari sawa. Yule binti hatima yake ikoje final?
Yeah, mi nafikiri automatically kitu ambacho tunaweza tukakiongea hapa ni kuhusiana na ndugu zetu waweze kwanza kutusupport, kwa sababu support ndio inaweza ikasababisha sisi kufikia kile tunachokilenga, hasa na wenyewe kuweza kuelewa kwamba kumbe mwisho wake unakuwa ni huu.
Right, okay. Yeah. Okay.
Ya kusema hatima, hatima ni kitu ambacho kidogo kidogo kinaleta kwanza shida kuweza kukiongea, kwa sababu unajua kwenye mazingira bado hali inakuwa ni kama tete kulingana na hali za sitofahamu, kulingana na mazingira ya hapa sasa hivi ambako tulipo.
Yeah, okay. Yeah.
Maana kwenye hivi vipengele vyetu unakuta kidogo tunakuwa tunasumbuka sana na mazingira ya jamii inayotuzunguka.
Okay. Yeah. Right.
Sasa unaweza ukawa umeandaa kitu, mwisho unakuja kujikuta naweza nikatoa ahadi kama vile tunavyosema movie ilivyo, kama inavyosema ahadi, alafu kaja kujikuta mazingira kule yakaenda ndivyo sivyo.
Okay. Yeah, okay. Tofauti ya right.
Ya, kwa hiyo mi nafikiri tu kikubwa ni kwamba waweze kuangalia namna gani vipi ya kuweza kutufuatilia ili waweze kuangalia kile tunachokipitia.
Yeah. Okay.
Sasa inawezekana labda tunaweza tukawaambia kwamba wiki ijayo ndo mwisho, lakini kulingana na mazingira hapa katikati yakasumbua.
Yeah, yeah. Right.
Kwa hiyo hatuwezi tukatoa ahadi ya kwamba moja kwa moja kwamba ipo hivi, labda inawezekana hatujajua kipi kinaweza kikafuatia.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunaomba kwanza watu waweze kuangalia namna gani vipi ya kuweza kutufuatilia, ila ni hivi karibuni.
Okay. Okay.
Ni hivi karibuni tuna mpangilio wa kuweza kuimaliza kwa sababu shughuli ni nyingi na pia kuna vigongo vingine ambavyo vipo tayari kwa sababu ya kuja.
Right. Okay.
Sasa inatakiwa tumalize ndo waone hatima kumbe ni hivi.
Okay. Right.
Yeah.
Sawa, na hapo umeongelea kwamba unahitaji sapoti kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wanapenda sanaa ya hapa nyumbani kwetu.
Yeah.
Natamani kujua kwenye mitandao ya kijamii au movie ya Ahadi, kwa mtu ambaye pengine hajafanikiwa kuiona movie lakini amefanikiwa kuiona interview hii kupitia Alobo Vibes TV. Movie ya Ahadi huko YouTube anaipata kupitia jina gani au anaipata kupitia YouTube channel ambayo inaenda kwa jina gani?
Sisi tupo YouTube kwenye channel ya G Films. G Film.
G Films.
G Films ndo tupo pale, na ndo wakishafanya tu kile kinachotakiwa watakuwa wanapata vigongo vyetu kila muda.
Okay. Okay.
Ya, na kama hivi ambavyo tunaendelea wanaweza kawa wanavipata kwa muda.
Okay.
Yeah.
Bwana, nipo na wadau au wasanii ambao walihusika kwenye movie ya Ahadi, na kama ulivyowasikiliza hapo kitu kikubwa sana ambacho wanakihitaji ni support. Kwa kuwa tunaelewa mtu unaweza ukawa na talent, unaweza ukawa na kipaji, una nia ya kufanya kitu kikubwa, lakini support ikaja ikakuacha nyuma. Na support kubwa sana ambayo wanahitaji ni hakikisha umetafuta YouTube channel yao ambayo inaenda kwa G Films.
Yeah.
Okay? Ya utawapata hapo kupitia movie yao ya Ahadi, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yao ili kupata kazi zaidi ambazo watakuwa wanaziachia, kwa kuwa movie ya Ahadi pia haijafika final. Ni movie ambayo mara kwa mara watakuwa wanaiachia kupitia YouTube channel yao, lakini pia tofauti na movie ya Ahadi, naamini zipo movie nyingi sana ambazo zinakuja. Sawa, tumalize na hili hapa. Tunaelewa kuwa kwenye kiwanda cha sanaa, sawa.
Yeah.
Zaidi sana kipengele chenu ambacho sio mziki ni movie. Okay? Wapo wengi ambao wamewatangulia kwenye safari ya movie. Ninyi mmejipangaje, sawa, kuhakikisha mnafanya kazi ambayo ni bora na kuwashawishi walaji au wapenzi wa filamu za hapa nyumbani kwetu ili waweze kuwaelewa na kupenda kile mnachokifanya?
Ya, kulingana na hilo ni kwamba sisi hatuwezi tukasema kwamba tumekuja kitofauti kwa sababu sisi wote ni wanasanaa.
Right.
Ya, tuseme sisi wote ni ndugu, baba yetu ni sanaa, mama yetu ni sanaa.
Okay. Yeah, okay.
Ila sisi tunaweza tukasema kwamba tumekuja kitofauti.
Yeah.
Tumekuja kitofauti kwa sababu kuna hali ambayo labda watu walikuwepo wamezoea.
Yeah.
Sasa hadi sisi tumekuja tumeona Inatakiwa tukae tuangalie wapi tunafelia sisi watu wa maigizo. Waigizaji tunafelia wapi? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho sisi kwanza tumekiweka kipaumbele sana kuweza kuangalia namna gani vipi tunaweza tukaanza kitu ili tuweze kukitimiza vizuri. Na hata kama tunajua kwamba ipo siku ipo siku tunaweza tukasahau haya yote, lakini tujue kwamba tumeishia wapi. Kwa sababu pale ambapo tuna uhakika kwamba pale ambapo tunaweza tukaishia, kuna wengine wanaweza wakasogeza. Yeah. Ila yote inawezekana katika maisha.
Yote inawezekana. Kikubwa ni support.
Yeah.
Bwana, tuendelee kuwa support ndugu zetu wa G Films.
We Rozi, wewe uniaga nyumbani eti unaenda shuleni. Hapa ndo shuleni? Hapa ndo shuleni? Na wewe nilikukataza mara ngapi?